Vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi tuwekapo. Ziara za katibu wa NEC itikadi na uenezi Paul Makonda zimekuwa kama zinaeleweka hivi, hadi wapinzani wamekuwa kama wanazielewa kwa namna moja ama nyingine kupitia kampeni ambazo wanazifanya ama ziara ambazo wanazifanya kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini Tanzania toka ameteuliwa kuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Basi ameendelea na shughuli kubwa ya kuendelea kuwatetea wananchi na kuendelea pia kulitetea taifa na kuangalia namna gani ya kuweza kuwarejesha wale ambao wanaenda tofauti na uongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake, ili kuweza kunyoka katika mistari ambayo inapaswa kuweza kunyoka na kufanya kazi kwa ajili ya kuwatetea maslahi ya wananchi na kuendelea pia kulipigania taifa ili kuendelea kusonga mbele katika kupambana kiuchumi. Sasa basi, baada ya kuendelea pia na ziara zake, katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda kupitia kwa wapinzani pia wamekuwa wakiendelea kujaji kuhusiana na zile ambazo wanaendelea kuzifanya, lakini pia wameendelea kuonyesha ni kwa namna gani wanaendelea kumpinga. Lakini kimekuwa tofauti kidogo kwa lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwanaharakati huyu ambaye ni Peter Madeleka, ni wakili huyu wa kujitegemea. Yeye kupitia mtandao wake wa X alimaarufu kama Twitter hapo zamani, yeye ameandika tofauti kidogo kuhusiana na lile janga ambalo limetokea siku mbili tatu hizi zilizopita, la umeme kukatika mara kwa mara, lakini pia gridi ya taifa kuonekana kwamba ina hitilafu. Sasa yeye ameandika hivi, na nukuu kile ambacho amekiandika hapa, na baada ya hapo nitasoma maoni ya watu ambao wamejaji kuhusiana na hichi ambacho Peter Madeleka yeye amekiandika. Amesema ufike wakati sasa Makonda aingilie kati hili swala la kukatika umeme ni ili nchi itoke gizani. Kwa sasa yeye ndiye kimbilio la wanyonge. Kama mmekubali hivi kile ambacho anakifanya Paul Makonda kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Na ukiangalia hapa ujumbe wake anamhitaji na anamsapoti kwa kile ambacho anakifanya na kuendelea kuwabana baadhi ya watu ambao wao wamekuwa wakionekana kama hawafanyi vile vitu ambavyo vinahitajika kuweza kufanya. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa wametoa maoni amesema nchi iko gizani kutoka asubuhi na Makonda kakaa kimya. Mwingine akasema nataka mfuate na huyu maana sidhani kama wanaelewana. Lakini mwingine akasema kwamba hata wagonjwa wasiokuwa na bima wala fedha kwa ajili ya gharama za matibabu wakapange foleni kwa mwenezi, anaweza kuwa tabibu wa maradhi yanayowasibu wananchi kwa vipimo na dawa kama enzi za yule babu wa Loliondo. Safari hii wameamua kutusokota zaidi ya sinema. Lakini mwingine anasema sisi ni nuru ya Zanzibar, habari za kiuchunguzi kujenga Zanzibar bora. Lakini mwingine akaandika hivi, umesema ukweli japo kwa kejeli, Makonda akipewa hii wizara, haki ya Mungu hamtokuja kumsahau milele, watu watanyoka hivi, hatocheka na pimbi, na uhakika umeme utakuwa masaa 24 within miezi 12. Lakini mwingine akasema Makonda si aliwaangiza mawaziri wote wawe wanampelekea taarifa zao kila baada ya miezi mitatu. Lakini mwingine wa mwisho ambaye yeye ameandika amesema mbona amesema kukatika kwa umeme Tanganyika ni kawaida ukifananisha na nchi ya Afrika Kusini. Amesema Afrika Kusini umeme unasumbua sana, na kusema Tanganyika umeme hausumbui, ni jambo la kawaida tu. Lakini mwingine anasema Simba habakizi hata mifupa, anatafuna wenye kutetea haki na demokrasia, anavuna na kuila halafu anapeleka chooni bila shida. Lakini mwingine wa mwisho anasema hizo ni siasa kuelekea 2025, japo mwamba anaonyesha kujali lakini bado nawaza. Hayo ni maoni ya watu ambao walikuwa wameandika kupitia mtandao wa X baada ya Peter Madeleka yeye kuandika kile ambacho amekiona kwenye ziara za Paul Makonda, baada ya kuona kwamba kweli kuna haja hapa ya kuweza kumweleza Makonda kile ambacho kinaendelea kwenye taifa hili, na yeye aweze kuingilia kati kuzungumza na baadhi ya watu wanaohusika na masuala ya TANESCO kwa kile ambacho kinaendelea swala la umeme. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.